Sasa nataka nitoke mida hii. Ndio ukae humu ndani utulie. Sitaki kusikia habari sijui mara huku mara huku. Tutagombana.
Dada, lakini mimi naona kichwa kinaniuma leo. Dada.
Umeanza. Basi kama kichwa kinakuuma,
Oh, hebu ngoja, kichwa kinaniuma dada. Kichwa kinaniuma. Dada kichwa.
acha masiara bwana.
Dada kichwa kiumo kichwa. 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 Nije mama. Nije mama, dada kichwa. Dada kichwa.
Zamu, hivi uko serious wewe jamani? Mbona hivi? Zamu. Zamu. Wewe Zamu, hebu acha masiara bwana. Zamu. Yaani nini tena hiki? Baba mchungaji. Samahani, yani nimepata dharura mdogo wangu sijui kaamka na kitu gani, amelalamika kichwa kinauma na sijui kazimia, sijui kafanyaje. Nakuomba kama unaweza kufika nyumbani yani sasa hivi. Sawa, nakusubiri, naomba usichelewe. Sawa. Zama. Zama.
Binadamu tumejisahau kama kuna Mungu.
Karibu.
Madaraka walopewa kwa wengine ni machungu.
Karibu baba mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, karibu. Pita tu chana nao.
Na nini kimetokea?
Yaani hata sijui.
Oh Jesus. Hakuwa naumwa?
Hapana, yani nilikuwa nataka nitoke na shangaa tu tukaanza ghafla kichwa kichwa nalia kazima hivyo. Nikaamua nikupigie.
Oh Jesus. Bila shaka kutakuwa na tatizo. Maana mara zote shetani hufanya madhabahu katika mwili wa mwanadamu ili kuonyesha ufalme wake. Hiki kitakuwa kuna kitu kiko ndani yake. Samahani, nimekuja bila maandalizi yoyote. Unaweza kukimbia pale kanisani kwangu nichukulie Biblia, kuna na maji nimeweka juu yako kwenye chupa hivi.
Sawa mtumishi, haina shida kabisa, naenda sasa hivi narudi.
Sawa. Fanya haraka. Oh, Jesus, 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 Jesus. Baba, umetupa mamlaka ya kusimama na kusimamia neno lako katika ulimwengu huu. Mungu, wewe ndio umweza wa kuweza kutoka kwenye majaribu yote ya shetani. Tazama mtoto huyu ambaye anakwenda kujaribiwa na shetani. Mungu, umetupa mamlaka ya kusimama na kutembeza neno lako katika ulimwengu, kutembeza injili yako katika ulimwengu, kusimama na kutangaza ufalme wako katika ulimwengu. Sasa tazama matatizo haya tunakutana nayo. Mungu, akakuwa wewe ndio umeweza kila jambo. Nenda katutoa katika majaribu yote, katutoe katika matatizo yote. Tazama shetani anavyojenga madhabahu katika miili ya mwanadamu. Tazama jinsi ambavyo shetani anavyofanya nguvu. Mungu, nenda kanisimamie na hili nalo nikalimalize. Umeweza kunisimamia katika mambo mengi Baba, umeweza kufanya mambo mengi katika mkono wangu. Basi katika hili nalo ukafanye maajabu na muujiza, ukamsimamishe uzima katika maisha ya huyu mwanadamu, ukasimamishe uzima katika maisha ya huyu msichana, akasimame na kurudi na nguvu yake kama ilivyokuwa awali. Naomba yote haya nikiamini katika Kristo Bwana wa Nazareti. Oh, haleluya. Tukiamini na kuabudu. Amina. Amina.
Ameondoka.
Nani?
Dadangu. Kafunge mlango.
Nifunge mlango vipi? Kwani wewe ulikuwa haumo?
Ni umwani. Nilikuwa namjaribu tu dadangu. Ili aondoke tumalizane mimi na wewe.
Oh Jesus, oh Jesus.
Jesus nini bwana?
Jesus. Unataka kunitia majaribuni?
Unashangaa nini? Mimi dadangu huwa haniruhusu kuonana na yote nje. Mwanaume yote akionana naye. Mimi najifungia tu humu ndani tu.
Siku zote mimi niko ndani. Akiondoka na shughuli zake, ananiacha ndani. Hataki nione na yoyote. Kwa hiyo leo nimepata fursa sasa, baba mchungaji, funga mlango tumalizane.
Wewe sio wewe. Wewe ni pepo ambaye uko ndani yake, ambaye unataka kumuongoza huyu msichana kufanya maovu.
Pepo
Unanijaribu.
nikujaribu nini? Ah, funga mlango.
Unanijaribu. Usimjaribu Bwana wako katika maisha yako.
Wewe vipi, acha kuwa mbambamba bwana. Funga mlango tumalizane.
Mmejipanga kunitia majaribuni.
Kwani bwana mchungaji, una hisia?
Mimi namtumikia Mungu wangu.
Mungu wapi bwana?
Bwana. Ina maana wewe huyu si dada yako.
Dadangu.
Kwa hiyo kwa nini unamdanganya kama unaumwa?
Kwa sababu dadangu huwa haniruhusu niende kokote na nisionane na mtu yote, na mimi nina hisia, mimi ni mwanamke bwana. Na kipindi kirefu sijakutana na mwanaume. Sasa bwana nimekuona naye baba mchungaji, labda utanituliza.
Lakini mimi ni mtumishi, mimi ni mtumishi bwana.
Mtumishi wapi bwana baba mchungaji?
Namtumikia Mungu mimi. Baba, katika jina lako madhabahu ya shetani hapa.